Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kifo cha Ali Larijani kimezua balaa kweli kweli pale nchini Irani. Irani wamepanga kulipiza haraka iwezekanavyo na mpango wa kulipiza umeanza. Mkuu wa jeshi la Irani Amir Hatami ametishia kulipiza kisasi cha haraka kwa mauaji ya mkuu wa usalama Ali Larijani katika shambulio la anga la Israeli. Na nukuu, kwa wakati na mahali panapofaa, jibu la uamuzi la kuzuia na la majuto litatolewa kwa Marekani ya wahalifu na utawala wa Kizayuni wenye kiu ya damu, Hatami anasema katika taarifa. Anaongeza kwamba vifo vya Ali Larijani na vya wafia dini wengine vitalipizwa kisasi. Walinzi wa mapinduzi wa Iran wanasema tayari wamerusha makombora katika eneo la kati la Israel kulipiza kisasi kwa kifo cha Larijani, shirika la habari la IFP linaripoti. Huduma za dharura za Israel zimekuwa zikijibu mashambulizi ya makombora huko Tel Aviv usiku kucha. Mwisho kunukuu. Kwa maana yake mpaka hivi sasa Irani wanarusha makombora kuelekea nchini Israeli kwa ajili ya kulipiza kisasi, na mkuu wa majeshi ameshasema kwamba kisasi kitalipwa haraka iwezekanavyo. Maana yake hali ishakuwa mbaya tayari kwa nchini Israeli. Iran wanarusha makombora mengi kweli kweli kwa ajili ya kulipiza kisasi. Hiki kitu ambacho kinafanyika hivi sasa ni kwamba Iran imegoma hata mazungumzo, hataki kurudi nyuma. Kama wao wanaamua kufanya hicho ambacho wao wanataka kufanya, na wenyewe wanafanya kile ambacho wao wanaona inapaswa kufanya. Na ripoti ambazo zimetufikia ni kwamba tayari Iran wameshapanga viongozi wote ambao wameshauawa, wamewapanga sasa safu wapya ama replacement ya wale viongozi tayari wanao. Kwa hivyo mtu mmoja akiondoka, anawekwa mtu mwingine. Israeli wakimuua mmoja, mwingine anawekwa. Tayari Iran wamejipanga kwa kila kitu. Sasa tusubiri makombora ambayo yametumwa na Iran kuelekea nchini Israeli. Je, majibu yake yatakuwa ni yapi? Tusubiri na kuona.